Hatugombani na serikali, tunaipa maelekezo sababu sisi ndio tunakaa tunawakilisha wananchi.
Siku ya leo ya Julai 1 ya mwaka 2026, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amekutana na waandishi wa habari pamoja na wahariri na amejibu maswali mbalimbali ikiwemo kazi za bunge na vitu vingine mbalimbali. Hapa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu akijibu maswali hayo.
Kwa hiyo bunge, hakuna bunge lilikuwa gumu, hakuna bunge lilikuwa kali, hakuna bunge dhaifu. Mabunge yote kazi yao ni moja tu, ustawi wa jamii, ustawi wa wananchi, mazingira ya wananchi, afya ya wananchi, elimu ya wananchi, nyumba kwa wananchi. Tumetoa maelekezo kwa serikali kuondokana na magari ya gharama kubwa. Nani kasema haya maneno? Bwana Balili. Maneno yake kasema nani bungeni? Si spika. Hatugombani na serikali, tunaipa maelekezo sababu sisi ndio tunakaa tunawakilisha wananchi. Kwa hiyo hakuna bunge dhaifu, asikudanganye mtu. Na ukiona watu wanapigana mle ndani, basi hiyo sio bunge. Hiyo ni klabu ya nini ya chibuku hiyo. Bungeni mnakaa mnajenga hoja, tunakwenda kwa hoja, hoja inaletwa inajibiwa kwa hoja. Ado yapo kaja na amendments kwenye finance bill zaidi ya 18. 18. Waziri wa fedha kazijibu kwenye podium, na nikamwambia kwa mara ya kwanza amendment ya mbunge inajibiwa kwenye podium. Amendment ya mbunge ina utaratibu wake. Utaratibu wake. Lazima aungwe mkono na watu wake watu 10. Ado kila kisimama anasimama watu 9. Huyu hapa. Mimi simsemi, nasema mfano au mjue bunge linavyofanya kazi. Na Ado anajitahidi sana, nampongeza sana. Anakuja na hoja za msingi, lakini serikali inajibu. Inajibu kabisa bila shida yote. Kwa hiyo na ukitaka kupunguza kifu, alisimama juzi hapa, alikuwa anazungumzia nyavu. Kodi iko juu, anatetea wananchi, ambaye ni halali yake, tupunguze kodi. Lakini kanuni 131 kifungu cha pili inasema ukitaka hoja kupunguza kodi uje na chanzo mbadala. Kaingia mitini bungeni huyu bwana.